Mimi naamini riziki ya mtu inatoka mikononi mwa mtu, ila sio kila mtu anaweza kumpatia mtu riziki.
Miyangu madhaifu, madhaifu, miyangu madhaifu, natamani simame dunia nishuke. Miyangu madhaifu, madhaifu, miyangu madhaifu,
Odi. Odi.
Karibu.
natamani simame dunia nishuke.
Asante.
Madhaifu, oh yeah. Ana sitomkufuru Mungu aliniumba mimi.
Karibu sana mzee wangu.
Ah, asante. Hiyo ndo nimeifuata. Lakini ujio wangu leo nimekuja tofauti kidogo. Nina matatizo binafsi na kijana wangu anaumwa sana, yuko hospitali. Kwa hiyo lengo la kufika hapa nimekuja kufuata ile amana ili mradi iweze kumsaidia kijana wangu kule hospitali.
Pole sana kwa matatizo, ila nikuombe jambo moja mzee wangu, unipe muda kidogo, kwa sababu kule kazini kwetu wametucheleweshea malipo.
Baniani, kama muda nimeshakupa muda mwingi sana, nimekuacha muda mrefu sana ukae ujipange, zaidi ya miezi miwili sasa. Unataka muda gani tena mimi niweze kukupatia? Alafu isitoshe mimi leo nimekuja nina shida. Siku zote watu wanasema kwamba kimfacho mtu ni cha kwake. Unataka nianze kuzalilika huko mitaani eh? Na amana yangu hii mimi ninaye. Alafu kitu sichokijua, wapangaji wote humu ndani, mimi naishi na wewe kama mwanangu, huwa nakupa uhuru sana. Sasa uhuru wangu ninaokupa kwako usiwe fimbo kuweza kunichapia. Nikufanye nini mwanangu?
Tafadhali sana mzee wangu, naomba unistiri kwa hili.
Unajua sipendi sana mtu aone hasira yangu ikoje. Na isitoshe huyu ni mwanangu, tunaheshimiana. Sawa. Leo acha mimi nizalilike. Lakini kama una akili timamu, naomba nifanyie kazi.
Miyangu madhaifu, madhaifu, miyangu madhaifu, natamani simame dunia nishuke. Miyangu madhaifu, madhaifu, miyangu madhaifu, natamani simame dunia nishuke. Ah, madhaifu. Oh yeah. Ana sitomkufuru Mungu aliniumba mimi hajakosea. Asawa mimi mapungu.
Leo Ijumaa, kwetu sisi majini leo ni sherehe. Ndugu wangu, kazi niliyokuja kuifanya duniani nimekamilisha kwa kiasi chake, na kuacha duniani ukiwa sehemu salama. Kuwa makini sana na binadamu. Binadamu wakishajua udhaifu wako ni upi na ubora wako uko wapi, huwa ni wasumbufu sana. Ninaondoka, lakini pale nitakapopata nafasi ya kurejea tena, basi usisite kunipokea, na pale utakapoona kuwa kuna shida yoyote ambayo unahisi hii kabisa nahitaji msaada kutoka kwangu mimi kaka yako, basi usisite kunitafuta, nitakuja wakati huo huo. Ila kuwa makini na binadamu. Binadamu hawana wema kabisa.
Sawa kaka, nimekuelewa na kuahidi nitakuwa makini.
Ndo kama hivyo ndugu yangu. Kwa sasa nina hali ngumu sana. Na tangia mjomba wangu kuja, yani afadhali ya jana. Na pale nyumbani nadaiwa kodi ya miezi miwili. Kwa hiyo kama utakuwa na kiasi cha pesa uweze kuniazima.
Yaani kila siku huoga mimi nakwambiaga, ila tu utakaye kunisikilizaga. Hivi ujionee huruma? Hebu jiangalie ulivyo hapo. Yaani mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Mwanzo ulikuwa unapata hela, japo sio nyingi, lakini ulikuwa unaonekana. Hebu jiangalie sasa hivi hapo, umebakia ndevu tu kablashi. Nisikilize ndugu yangu, mimi ushauri wangu ni ule ule, mchukue mrudishe kwa dadako, afu njoo hapa uone unatoboa chap. Mimi nikupe hela wewe? Nimekuwa mjinga kiasi hicho.
Money boy, mimi lengo langu ilikuwa uniazime pesa. Mwisho wa mwezi nikilipwa na kampuni na kurejeshea, na sio kumrudisha mjomba wangu vijijini. Mimi najua maskini na ndugu zake, tajiri na mali zake. Mimi naenda.
Haya, lakini ila Wazaramo wanasema kalagabaho na ubozi wako. Haya, mimi nipo hapa.
Nani wewe?
Mimi ni rafiki yake na Baniani.
Karibu.
Asante. Nimemkuta Baniani?
Hapana, ameenda kwenye mihangaiko yake.
Aha, ametoka muda eh?
Eh, ametoka muda.
Na wewe ndo nani, mjomba wake eh?
Eh, ndo mimi hapa.
Hey. Hapa leo afadhali nikukuta. Yaani wewe ndo unaleta umaskini humu ndani. Yaani wewe ndo unasababisha mpaka rafiki yangu anakondeana vile, anabaki videvu vile vimemchomoza. Kumbe chanzo ni wewe. Kila siku namshauri, kumbe asikii. Kisa wewe. Wewe umekuwa ni mtu aina gani? Kwani uwaone wenzako kama wewe walivyo? Wapo saizi wapo Mbezi, wanachakalika huko, wanapiga hela. Wewe unakaa hapo unasubiria tu vitu vya kuletewa kama golikipa. Unajaza choo tu hapa. Nenda katafute. Eh? Unakaa kama unasubiria subia nini? Ah, unafanya nini sasa? Si unajaza uchafu tu humu ndani.
Ndugu yangu, hii yote ni mipango ya Mungu. Kwani hata mimi mwenyewe nilipenda saizi niwe nimetoka nahangaika kama nyinyi mnavyohangaika. Napenda na mimi nihangaike ili niweze kupata pesa. Na mimi nihangaike niwe kama wenzangu jinsi walivyo. Sipendi kukaa hapa kila siku tunakaa na kwa riziki kitako. Naomba unyamaze ndugu yangu.
Hakuna cha mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu imetokea wapi? Wewe ina maana hapa kazi yote hujaona ya kufanya mpaka unakaa hapo unasubiria nini? Kazi zipo hivi.
Sasa kwa jinsi unavyoniona hivi nilivyo, naweza nikafanya kazi gani hata kwa Kariakoo nitakapokwenda? Eh? Hapa niache ndugu yangu. Hayo maneno yako yanaumiza moyo wangu. Itafikia wakati hapa endapo ningekuwa nakuona ningekufanya kitu kibaya sana, hata mwenyewe usingetegemea ambacho mimi ningekufanya.
Tunafanya kazi gani? Tena ndio ushukuru. Sasa sisi ambao tupo hivi tunahangaika, tunaumia. Yaani umepewa mtaji bei rahisi kabisa huo. Unakaa tu chini kazi kuweka mikono tu hivi. Unapiga hela. Hebu waone wenzio huko, usikii. Hebu nenda Mbezi, Kariakoo, wapi huko, nenda. Unarudi hapa na hela. Ushukuru tu yule rafiki yangu yule. Umshukuru yule rafiki yangu na mheshimu. Lakini kama ingekuwa sio yeye, wewe saizi hapa pangechimbika. Na sio macho tu, ningekutoa hadi miguu.
Basi wangu udhaifu usiwe ndo chanzo, acha kunipesa kunifanya hamnazo. Wanadamu mna vingi vituko kuniwekea vikwazo. Ona alicha ya upole au nione imani. Mimi mdhaifu, madhaifu.
Maneboy, mimi nisingependa kila kikao tunachokaa tuanze kujadili mambo mabaya. Mimi nilikuwa napenda kila tunapokaa tuweze kujadili mambo ya msingi, mambo yenye tija, mambo yenye kutuletea mafanikio sisi sote, mimi baina yangu na yako. Ila imefika wakati mimi kukuamini wewe nimefanya makosa. Ingalikuwa mimi nilikuamini sana, nimekuweka nafasi ya mbele zaidi ya ndugu yangu. Yaani mimi kwako nakuelezea kila shida ambayo inanikuta, ila kwa sasa tunaishi sivyo.
Subiri kwanza. Yaani mpaka sasa hivi mimi nashindwa kukuelewa nini unamaanisha. Hebu twende kwenye point. Unamaanisha kitu gani?
Point ni kwamba wewe ni kwa nini unanyanyasia mimi ndugu yangu? Wewe sio mtu wa kwenda kumkashifu ndugu yangu kwa sababu ya changamoto ya yeye kutokuona. Yeye hajapenda. Yeye hajapenda hata kidogo kutokuona. Alikuwa anatamani aishi kama sisi. Awe kama mimi au wewe. Ila wewe unatoka huko na mingwala yako hadi kwa ndugu yangu unaenda kunyanyasia, unamwambia vitu vibaya, vitu vya ovyo. Mbona Maneboy nilikuamini sana?
Sasa subiri kwanza. Kwani ina maana kosa langu mimi hapa lipo wapi?
Kosa lako ina maana ulijui? Kulikuwa na haja gani ya wewe kutoka nyumbani kwako, sawa, ukaenda nyumbani kwangu ukakutana na mjomba wangu kwanza kumuelezea vitu visivyokuwa na msingi?
Kwa Mimi kumwambia ukweli imekuwa kosa hivi. Yaani kumchana makavu imekuwa kosa. Anapokaa pale unapenda, si ndio hivyo? Ule mzigo pale unapokuelemea unaona raha sana eh? Na nishakwambia kila siku, tatizo hutaki kunisikiliza. Kumwambia nenda katafute wenzake wapo huko. Si nimwambia nenda katafute pesa. Mbezi Kariakoo wanapofanya wanapokusanyika hawa. Imekuwa ni kosa mimi kumchana makavu. Leo uje kunishtumu mimi. Ule ni mzigo. Na angalia ndugu yangu. Yule anakufanya yeye kama kiatu. Atakukanyagia mpaka chooni yule. Uende hivyo.
Mane boy,
Kaa hivyo hivyo.
unakoelekea tutashindwa kusalimiana, na ni bora hata kama kuna urafiki uishe. Niko tayari kuvunja urafiki huu kwa sababu hauna faida.
Habari.
Salama. Karibu. We ni nani?
Mimi ni baba mwenye nyumba. Baniani nimemkuta?
Hapana, ametoka. Ameenda kwenye mishughuliko yake.
Wewe ni nani yake?
Mimi yule ni mjomba wangu.
Kwa hiyo ndio unaishi na Baniani, si ndio? Kuna maagizo yote ambayo amekuachia?
Hapana, hakuna maagizo yote alonipa.
Ina maana wewe ndio amekuweka kama msukule wake, si ndio? Mimi nikifika kuweza kudai haki yangu kwamba yeye ndani asitoke, si ndio? Si ndio maana yake?
Sasa mbona unaongea maneno kama hayo?
Sasa naomba unisikize vizuri kwa umakini. Kama kakuweka hapa kama ndondocha au kunibadilisha mimi akili yangu ya kiini macho nisikumbuki kodi yangu ya nyumba, mwambie hilo kwanza alisahau. Na kingine, endapo nitanyanyua mguu wangu kutoka nilipotoka, nikifika tena hapa, vitu vyote navitoa nje, kwa sababu kama huruma nimeshaiweka sana na kama muda nimeshampa sana. Hii ni nyumba yangu, kwa nini ninyanyasike?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitamfikishia ujumbe wako akirudi.
Mfikishie. Hakunichangia tofali wala rangi wala kunisaidia kuchimba lile shimo la choo. Nimetoa gharama zangu na nyumba yangu ndiyo inatakiwa inisaidie. Yeye anaishi hapa bure kwake. Sasa una bahati sana kwa sababu ni mlemavu wa viungo, lakini ungekuwa mzima ungejua kwamba mimi leo nimekujaje.
Madhaifu. Oh, yeah. Na sitomkufuru Mungu aliyeniumba mimi hajakosea. Sawa mimi na mapungufu, yupi mkamilifu chini ya jua? Mimi najua.